Bwana, mambo vipi mtazamaji wa Bongo Touch? Natumai uko poa na unazidi kufurahia day yako hii hapa. Ndo kwanza tumeendelea kulirindima wiki letu kama lilivyokuwa limeanza. Mimi nikueleze tu kwamba kwa sasa hivi mambo ni mengi sana kwenye mitandao ya kijamii. Lakini moja kati ya story ambayo ni kubwa kuliko na inaendelea kwenye mitandao ya kijamii ni story inayomhusu mkaka Diamondplatnum pamoja na mdada RayC. Kutokana na caption ambayo Diamondplatnum alikuwa anaiandika sana na imesambaa kutoka kwenye akaunti yake ya IG. Tunafahamu kabisa ni jinsi ambavyo Diamondplatnum sasa hivi anazidi kupeperusha bendera ya TZ nje ya nchi ya Tanzania, yaani akiendelea kuiwakilisha Tanzania kimataifa kabisa, akihakikisha kabisa kwamba dunia nzima inatambua nini ambacho wasanii ama wanamuziki wa TZ wanakifanya. Bado mambo yamezidi kuleta sintofahamu, mambo yanazidi kuzuka na mengine mengi tunayafahamu ambayo tulikuwa hatuyafahamu. Mimi nikueleze tu kama ulikuwa utambui, moja kati ya mdada ambaye alikuwa kwenye game ya Bongo Flava akawa anakubalika kiuno bila mfupa, mdada RayC alikuwa anakubalika kinomanoma, na mpaka sasa hivi kuna ambao wanamheshimu na kuheshimu kile ambacho alikuwa anakifanya, ingawa amelost, amepotea kwenye game, lakini bado tu anazidi kusaundi mzuka, maana anakubalika. Alifanya vitu vya kitofauti. Ingekuwa si harakati bana za maisha kwenu huku na kule kuzunguka nini, akapoteza ladha yake, lakini bado anakubalika. Hata akirudi kwenye game bado watu wanamkubali. Mimi nikueleze tu moja kati ya story hii konki sana ambayo sasa hivi inafuatiliwa na watu wameanza kuzungumza wakisema, unaona RayC kama design fulani hivi ameanza kuzingua ya watu wengine wanasema amezingua kwa sababu ni mafans wa Chibu wa Diamondplatnum, they don't care, wajali Diamond kafanya kizuri ama kibaya, wao bado tu wata drop comments zao kwa vile ambavyo wao wanaamini. Lakini kiuhalisia ambacho amezungumza RayC juu ya Diamondplatnum, ambavyo tabia yake kwa sasa hivi imeanza kubadilika, alafu akiendelea na tabia hii atalosti, kwa sababu tunafahamu watu wa karibu bana wanaweza wakakupoteza, wanaweza wakakuangusha. Wabaya hawatoki mbali, unajua wasikudanganye. Wabaya siku zote ni watu wa karibu yako sana sana, na wale ambao unawakubali kinomanoma. Hivyo RayC amempa tu kama onyo mkaka Diamondplatnum kwamba awe makini sana huko ambako anaelekea na tabia ambayo ameianza, anapoteza watu, na kuna mafansi ambao wanamkubali Chibu jinsi yeye alivyo. Hivyo basi akianza kuwa na mambo ama swaga za uswahilini atapotea kinomanoma. Mimi nafunguka na hiyo story ambayo imenifanya mimi nikudondoshee ama niweze kukaa na wewe hapa mtazamaji wa Bongo T, nikueleze ya kwamba katika akaunti ya IG ya Diamondplatnum ameandika kulingana na kile ambacho kinaendelea, kile ambacho kilifanyika pale Dizim katika Fiesta, na pia vile vile kile ambacho yeye anaendelea kukifanya kwenye nchi mbalimbali, sana sana alichokifanya pale Guinea Bissau. Akaandika, majukwaa ya kijaa yanaletaga mizuka ya show jamani, hasa kamera ikizungushwa kama alivyofanya at Lukambo Official hapo. Sasa wewe Ricardo Momo, ya nini kung'ang'ania ndoo ya lita 20 wakati uwezo wako ni kujaza kidumu cha lita 5? Matokeo yake unaanza piga video na picha za upande upande. Da, mie sina cha kukusaidia tena, maana booster nilikupa na bei ukashusha, ila naona wananchi wamegoma mwenzangu, unaona eh? Alafu Mzee Yobo akaweza kama kuchangia changia kidogo, akasema hali hiyo ndo wamelipa, je wangeingia bure kama jana ingekuwaje? Unaona eh? Moja kati ya story ambayo nimeamua nikudondosheni hiyo hapo, jinsi ambavyo Diamondplatnum ameandika hapa ni halisi kabisa ya kwamba hichi alichokiandika kinahusiana na show yake ambayo ameipiga Guinea Bissau pamoja na show la Fiesta, ya kwamba eti watu hawakujaza, walikuwa wanapiga kamera upande mmoja, hawakuzungusha drone na vitu vingine kama vile, maana drone huwa haisemi uongo. Basi akazungumza mengi sana na kuandika caption hiyo hapo ambayo ndio imemfanya mpaka mdada RayC akashindwa kuzuia hisia zake, akafunguka na kueleza kile ambacho anaona kabisa kwamba Diamondplatnum huko anakuelekea mkaka huyo hapa anaenda kulost, anaenda kupotea. Ni kweli anafanya vitu vizuri, vina sound poa, vina sound mzuka, lakini atapotea kwa sababu anaanza kushindana na watu ambao si level zake. Unajua Diamondplatnum angetakiwa ashindane na watu kama kina Wizkid, kina Davido, kina Jay-Z na watu wengine wengi, kina Chris Brown, watu ambao ni wa level yake. Lakini Diamondplatnum anavyojishindanisha na watoto wadogo wadogo anakuwa sound poa, anakuwa anazingua. Anatakiwa waache kwanza watoto wakazane wakazane, akiona basi wamemfikia level yake ndo aanze kushindana nao. Hivyo RayC alichokizungumzia ni halisi kabisa kile ambacho kinaonekana ya kwamba Diamondplatnum kuna mapigo ambayo ameanzisha na hakuwa nayo, tunafahamu.
Diamondplatnumz si mtu ambaye alikuwa ni wa kuacha time yake na shughuli zake kutype maneno kama haya hapa ya Uswahili Uswahili na kuandika kama hiki nilichokunukulia kutoka kwenye akaunti yake ya IG. Alikuwa ni mkaka ambaye alikuwa kimya kinomanoma, lakini siku hizi kwenye hizi wiki mbili tatu anaonyesha kama ameanza kuzingua, na mchezo huu akiendelea nao naweza tu nikakwambia ni mchezo mchafu ambao utamfanya alosti mashabiki wengi sana. Harmonize ni mmoja kati ya mkaka ambaye huwa anapigwa pia madongo ya chini chini na Diamondplatnumz. Alishawahi hadi kumzungumzia jukwani kwamba moja kati ya wanamuziki ambao wamejaa tamaa kati anaperform ule wimbo, akasema kama Harmonize amejaa tamaa, lakini Harmonize hakufunguka wala hakumjibu lolote, ingawa alisikia na alipata ile klipu, na mpaka sasa hivi bado kuna mengi yanaendelea na anayasikia anayaona, lakini amenyamaza. Si kwamba hasikii, ni kwamba Harmonize anatambua kile anachokifanya, anamheshimu Diamondplatnumz na anajua haoni sababu ya kumjibu kwa sababu si level yake. Hivyo Diamondplatnumz anaona kuzingua, anaonekana ameanza kuzingua, anafanya kitu ambacho hakistahili kabisa kwake yeye, maana Harmonize si level yake. Hivyo angekaa atulie. Na mengine mengi ambayo yanazidi kuendelea kutupia madongo kwa ajili ya ile Tigo Fiesta, kuzungumza ya kwamba kulingana na wao kushusha kiingilio, kupunguzia watu bei, lakini bado hapajajaa. Alafu pia vile vile Mzee Yobo naye akaonekana kusupport caption ambayo Diamondplatnumz ameandika na kuzungumza kwamba hata ingekuwa bure pia heti watu wasingejaa. Mimi sitaki kuzungumza sana, ila nataka tuendelee kwenye caption ya mdada RayC kwa yale ambayo amefunguka na kumshauri mkaka Diamondplatnumz, na mimi nakunukulia. RayC amezungumza sana, ameandika caption nyingi sana, ameandika caption kama tatu, lakini mimi nataka nikudondoshee mbili tu ambazo ni nzito kuliko. Kwanza kabisa tunaanza na caption ndefu sana ambayo RayC aliandika kutoka kwenye akaunti yake ya IG inayojulikana kama RayC Tanzania, na kunukulia akasema, unajaza ukumbi popote ulipo. Juzi tu umejaza nchi ya mbali, we mwenyewe ukashangaa. Sasa wenzio kupata platform ndani ya nchi tu, madongo kibao. Mwaka jana show linakanseliwa, ulipiga cheko sio la dunia hii, na Pepsi ukashushia. Allah Akbar. Mwaka huu 3,000 tu imeleta gumzo. Wafikirie na watu wa hali ya chini, labda uwezo wao mdogo na wamefikiriwa mpaka wanaitwa wakabaji. Show ya waiba simu, show ya masela, show ya wawezi na kadhalika. Yote sababu ya maneno yako. Kumbuka hawa wote pia ni binadamu na wanastahili kuburudika, hata kama ni watu wa hali ya chini. Huwezi jua, ila na uhakika hata Temeke kuna mashabiki zako wengi tu, na kama haujui mashabiki wa kweli ni wa Uswahilini. Huwa hawa wanajinyima chakula, kununua bando, kufuatilia kazi za wasanii. Naongea sana maana najua real love comes from the hood, na maanisha upendo wa kweli kwa sisi wasanii unatokana na kitaa, sio Masaki. Masaki zao ni za kina Jay-Z na kina Migos, hawana time na Bongo Flava, wachache sana. Kwa hiyo dogo, we ni kitaa, kwa hiyo dili na wana za kitaa zaidi, acha dharau na pia heshimu wasanii wote waliokuwepo Temeke, sisi wote ni wamoja. Neno lako hili, tusijengeane chuki, nikitapika huwa napata nafuu. Nimemaliza, maisha yaendelee. Hiyo ni caption kutoka kwa mdada RayC ambaye ameidondosha kwa mkakaa Diamondplatnumz, akimwelezea kabisa Diamondplatnumz anasahau alipotoka. Yeye mashabiki zake wanatokea Uswahilini. Masaki awachie kina Jay-Z na kina Migos, kina Nicki Minaj na wengine wengi, kina Chris Brown. Lakini yeye kulingana na show ambazo yeye anatakiwa kuzipiga, anatakiwa ajali pia maskini wale ambao wanajinyima chakula ili tu wanunue bando wafuatilie kazi za Diamondplatnumz. Ndivyo ambavyo RayC amefunguka na kumwambia. Hivyo basi asidharau show za wengine kuita eti ni show za wakabaji, waiba simu na maneno mengine mengi ambayo yote RayC amedai ya kwamba yametoka kwenye mdomo wa Diamondplatnumz na si kitu kizuri akisaundi poa. Bado aliendelea kufunguka RayC kuchoka, akaandika pia kutoka katika Insta story yake akaandika, wasanii wenzio wanatafuta riziki, wewe unaanza kupiga madongo kabla hata ya shughuli. Ina maana hutaki wenzio nao wang'ae? Roho mbaya, umekosea sana, tabia mbaya, ishi na wenzio vizuri, watakie heri hata kama uhusiki na shughuli. Umeona, hivyo ndivyo ambavyo mdada RayC amefunguka, amemwandikia Diamondplatnumz na kumwambia kabisa ya kwamba asitengeneze chuki. Neno kubwa sana dogo ambalo yeye Diamondplatnumz analitumia na litakuja kumletea madhara makubwa sana. Unajua chuki ni neno moja tu, lakini madhara yake ni makubwa sana kinomanoma. Na ndivyo ambavyo amefunguka RayC na kumwambia mkakaa Diamondplatnumz Katika caption yake. Na caption nyingine pia RayC alifunguka kwa kumweleza ya kwamba tusitengenezeane chuki, neno kubwa sana dogo. Sasa hebu ishi kwa hili neno ulilolitamka, hata Mungu atafurahi na atazidi kufungua baraka mbele yako. Acha maneno mengi, we piga kazi tu, uwanja wako mzee baba. Na kukubali sana, sema kuna muda unakera dogo. Mi ndo dada yako, alafu ndo nishakwambia ukimaindi kimpango wako, ila nakukubali na unajua sana. Sema una maneno fulani yani yanaudhi sana. Siku niliyokutana na wewe tukaongea, nilikukubali sana, maana ulinionyesha upendo wa dhati kutoka moyoni, na kila mtu anayenijua anajua na kukubali, ila kuna watu fulani wanaokuzunguka wanakuharibu sana, yani vijembe hata havikupendezi mdogo wangu, na hao wala hawakutakii mema, wanakupamba tu ili mradi uharibu tu, hawana nia njema na wewe. Unapendwa sana, sema mdomo dogo mdomo. Hebu tulia kidogo, tupe minyimbo bana, achana na hizi mambo isa, usitugawe mashabiki please. Hashtag usiwe hivyo, hashtag hatupendezi na vijembe. Hiyo ndio caption ambayo mdada RayC alimalizia kwa hivyo, kwa kumshauri Diamond Platnumz ya kwamba ni kweli na ni uhalisia. Hata mtazamaji wa Bongo T unaelewa kabisa ya kwamba kuna baadhi ya mashabiki ambao watajitenga kwa sababu hawapendi vijembe kwa namna moja ama nyingine. Diamond Platnumz nyuma hivi miezi michache iliyopita alikuwa yuko vizuri sana, alikuwa si mkaka wa majungu, alikuwa ametulia kinomanoma mpaka watu wakashangaa wakasema Diamond Platnumz ina maana sikizi fununu za Harmonize, ila sasa hivi imekuwa kama design fulani hivi, anaanza tabia ambayo kiukweli haitawapendeza wengi, na wengi mpaka sasa hivi wameanza kuchukizwa na wamefurahishwa na hichi ambacho RayC amekizungumza kumshauri, wameona ni kitu cha maana sana. Nimekueleza tena mwanzoni ya kwamba moja kati ya watu ambao wanaweza wakakuua na kukuharibia kila kitu kwenye maisha yako ni watu wako wa karibu, na RayC pia amempa onyo Diamond Platnumz kwa kumshauri tu na kumpa angalizo ya kwamba awe makini sana. Watu ambao ndio mashabiki zake ndio hao uswazi ambao waliwatupia vijembe na kuwatukana kwa sababu waliingia kwenye fiesta, walienda kupata burudani kwa sababu show ya Diamond Platnumz Festival ilikuwa kiukweli kiingilio ni 10,000, hivyo kuna wengine walishindwa kumeneji kuingia, hivyo wakaona na wao wakapate burudani kwenye hiyo show ambayo Diamond Platnumz wanaitupia vijembe, kisa eti ilishushwa tu kwa shilingi 3,000. Unaona eh? Kwa hiyo design fulani hivi kama amezingua na amepata ushauri mkubwa sana kutoka kwa mdada RayC kwamba chuki aweke pembeni, na chuki ni neno dogo tu lakini litamlostisha kwenye game ya music, hivyo akae makini. Tunatambua kabisa kwamba mkaka Alikiba sasa hivi yuko kimya sana mpaka watu wanajiuliza ni kwa nini, na Harmonize pia yuko kimya. Mimi sielewi, lakini mambo yanazidi kuwa moto, muda ni mchache. Mimi nimekusogezea hiyo story ambayo sasa hivi inamuhusu mdada RayC pamoja na Diamond Platnumz. RayC ameamua kumpa onyo kali sana dogo lake, maana yeye anatambua game ya mziki na anatambua Bongo Flava, kwa sababu ndiko alitoka, ndiye ameanza. Diamond amemkuta kwenye game, lakini katika harakati za maisha yeye dadake ameamua kuachia Ya ndo kinamna hiyo tunaagana kivyo hivyo. Usisahau kudrop comment yako, dondosha comment, zungumza lolote kuhusiana na hii story ambayo nimekudondoshea, vitu ambavyo amevizungumza mdada nguli kabisa katika game ya mziki, kiuno bila mfupa, mwanadada mashallah, rais wetu wa TZ tunamkubali kinoma noma, amefunguka na amemshauri hivyo mkaka Diamond Platnumz Simba awe makini, onyo kubwa kuliko mimi yani, na ukiniita hivyo nakuwa umetisha kinoma noma. Hii ni Bongo T, Bongo Touch, endelea kutouch na sisi. East to West, we always the best. Bye bye.